Leo kuja kukagua mradi wa maji ambao ni chanzo cha maji kitakachosambaza maji Lulanzi mpaka Pangani. Tumekuja hapa leo tukagua miradi ya utekelezaji wa ilani, kwa sababu katika kitabu chetu cha utekelezaji wa ilani kuna ile tunasema kwamba kumtua ndoo mwanamke, na Mama Samia amelisimamia hili. Kwa hiyo tumekuja hapa, meneja ametufahamisha vizuri, ametuelekeza vizuri na amesaidia kututoa kwenye ile dhana ya awali ambayo sisi tulikuwa tunajua kwamba lile tenki la Vikawe ndio mradi wa maji wa Pangani. Lakini kupitia maelezo yake leo na kwa jinsi ambavyo tumeona pale, tumeshuhudia, tupo tunasubiri huo mkataba usainiwe, na tumemwomba meneja atushirikishe siku hiyo atakayosaini mkataba ili Chama cha Mapinduzi kimsaidie katika kusukuma utekelezaji wa mradi huo, kwa sababu sisi tunachotaka ni matokeo, wananchi wapate maji.
Tumekuwa na ziara nzuri na kamati ya siasa ya wilaya na tumepata bahati ya kutembelea mradi wa maji wa Pangani ambao kimsingi bado haujaanza, lakini tumefika kwenye chanzo ambako tutachukulia maji. Mradi huu una fezi mbili. Fezi ya kwanza inahusisha ujenzi wa booster pump, tenki dogo la kama swamp tank. Hii swamp tank ni lita milioni 1 na tenki kubwa la lita milioni 5 na line kubwa ya inchi 12 kutoka kwenye booster kwenda kwenye tanki na distribution line. Jumla ya mradi gharama yake ni bilioni 9.8. Tunashukuru tayari tumeshapata mkandarasi. Sasa hizi kuna mazungumzo machache tunafanya juu ya eneo la shirika la elimu ambapo kunatakiwa kujengwe booster pump. Baada ya hapo mradi utaanza. Makadirio ya mradi ni miezi 18. Kwa hiyo kwa sababu tayari tumeshapata mkandarasi, maanake mradi huu umepita katika historia ndefu ya kuahirishwa, lakini safari hii kwa sababu tumeshapata na mkandarasi, maanake mradi huu unakwenda kutekelezwa na tunaenda kuwatoa ndoo ya maji kichwani kwa akina mama wote wa kata ya Pangani.